Mtazamaji wa Azam 2, kama ambavyo unasikiliza hapo, ni kiashirio ambacho kinakuweka sawa kuweza kusikiliza kipindi cha Midundo ya Kale, kipindi ambacho hukuwezesha kupata nyimbo za kale, nyimbo ambazo binafsi huwa naziita nyimbo zinazoishi milele, nyimbo zinazokupa ujumbe mzuri, lakini pia ni nyimbo ambazo zinakuburudisha. Leo hii utaweza kupata burudani safi kutoka makundi mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali ambayo hakika iliweza kutendea haki muziki huo. Lakini hapa pamoja na mimi, jina langu naitwa Adam Zuberi, lakini nyuma hapa kuna kundi linaitwa Le Grand Utalii Band ambao tutashirikiana nao. Pamoja na hao kuna wadau hapa, hususan vijana wa zamani ambao waliucheza muziki huo wa kale. Pia utaweza kuwashuhudia magwiji wa muziki huo wa kale tunao hapa leo, utawatazama. Pamoja nami yupo mwenzangu hapa, atajitambulisha mwenyewe.
Asante sana, asante sana Adam Zuberi, asante sana The Grand Utalii Band. Naitwa Mwenye Stars wa Mafuta, nikiwa pamoja na Adam Zuberi katika kipindi hichi cha Midundo ya Kale. Asante na karibuni sana.
Haya, bila kupoteza muda mtazamaji, moja kwa moja tunakwenda upande wa burudani. Tutaweza kusikiliza kibao kutoka pale mkoani Morogoro. Kundi hilo lilikuwa pale mkoani Morogoro miaka hiyo kuanzia 73 mpaka 1978. Kundi hilo lilitoweka katika anga ya muziki kule nchini Kenya. Utajiuliza kwa nini, lakini baadaye mwenzangu hapa Mwenye Mafuta ataweza kukujuza. Moja kwa moja tuwape nafasi hapa kundi la Le Grand Utalii Band waweze kutuporomoshia kibao ambacho kilichezwa na kundi la Super Volcano wakati huo likiwa chini ya uongozi wa hayati Mbaraka Mwinshehe Mwaruka, mmoja kati ya wanamuziki ambao walifanya vizuri, lakini pia mimi binafsi namuita ni balozi wa lugha ya Kiswahili, kwa sababu alipofanya muziki kule nchini Kenya alikuwa anaimba kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Moja kwa moja tuwape nafasi Le Grand Utalii Band watuletee kibao kinaitwa Mshenga, ambacho hakika kina ujumbe mzito. Le Grand Utalii Band, kazi kwenu.
Barua nyingi za miminika oh, kutoka ukweni zauliza habari za posa oh. Barua nyingi za miminika oh, kutoka ukweni zauliza habari za posa oh. Vipi bwana wewe, nangoja hiyo posa mpaka sasa kimya. Kama umeshindwa taarifa upesi, tumuoze mwingine. Vipi bwana wewe, nangoja hiyo posa mpaka sasa kimya. Kama umeshindwa taarifa upesi, tumuoze mwingine. Barua zenu zanisitua oh, kwani siamini mnayosema uko wakwe zangu. Mahali nimeshatoa siku nyingi na kumkabidhi mshenga, na pengine hajazifikisha. Toka mwezi wa juzi, kama kweli hajafika yatia wasiwasi. Hili na hili sina, mshenga haonekani kwenu wala kwangu. Toka Sasa nimempa mshenga awaletee. Mwisho wa mwezi mimi nitafika huko, hata kama posa zimeliwa, hiyo msijali. Mwisho wa mwezi mimi nitafika huko, hata kama posa imeliwa, hiyo msijali. Mwezi wa tatu, kwa nini mahali yasifike? Na posa nimempa mshenga awaletee. Mwezi wa tatu, kwa nini mahali yasifike? Na posa nimempa mshenga awaletee. Mwisho wa mwezi mimi nitafika huko, hata kama posa zimeliwa, hiyo msijali. Mwisho wa mwezi mimi nitafika huko, hata kama posa zimeliwa, hiyo msijali. Mwezi wa tatu, kwa nini mahali yasifike? Na posa nimempa mshenga awaletee. Mwezi wa tatu, kwa nini mahali yasifike? Na posa nimempa mshenga awaletee.
Barua nimeshatuma na posa nimeshaleta na mahari nimempa mshenga, inakuwaje mpaka leo hajafika? Basi lakini msiwe na wasiwasi, mimi nitakuja. Kama mshenga kaingia mitini, nitaleta mambo mengine. Hao walikuwa na Super Volcano, Mbaraka Mwinshehe mwenyewe akiwa amekamata gitaa la solo. Mbaraka Mwinshehe amefanya kazi kubwa wapi? Either Super Volcano au Morogoro Jazz Band. Adam Zuberi.
Muziki wa hayati Mbaraka Mwinshehe Mwaruka alivyokuwa na Morogoro Jazz, kwa hakika wadau na mashabiki walikubali, lakini alivyoanzisha kundi lake la Super Volcano, vile vile wadau na mashabiki walikubali na hawakutarajia watu kwamba lingeweza kupatikana rumba kama hili ambalo limeporomoshwa hapa, na tukashuhudia vijana wa zamani wakakosa kuwa wavumilivu wakaingia hapa kusakata rumba. Kwa hiyo zaidi labda tu mwachie mtazamaji, lakini mimi nadhani kwamba bado aliendelea kufanya kazi nzuri, lakini alileta mabadiliko ya kimuziki tofauti na Morogoro Jazz Band.
Ni kweli kabisa Adam Zuberi, mirindimo ya Super Volcano na Morogoro Jazz Band kidogo ilikuwa inatofautiana. Ndio maana watu wengi ukisikiliza Morogoro Jazz Band na Super Volcano utaona pana tofauti fulani ya mirindimo. Asante sana watazamaji wa Azam 2. Sasa tunakuja katika wimbo mwingine kutoka kwao Nuta Jazz Band, wimbo unasema Dada Helena.
Helena dada, siku nyingi nimekukanya kuhusu visa vyako vibaya, unisikii Helena. Na sasa naona bora urudi nyumbani kwa wazee, nijitoe lawama. Helena dada, siku nyingi nimekukanya kuhusu visa vyako vibaya, unisikii Helena. Na sasa naona bora urudi nyumbani kwa wazee, nijitoe lawama. Helena dada, siku nyingi nimekukanya kuhusu visa vyako vibaya, unisikii Helena. Na sasa naona bora urudi Nyumbani kasaidie wazazi, bora urudi nyumbani kasaidie wazazi.
Ubora urudi nyumbani we kijana, nimechoka mwenzio kila siku maneno.
Elena kusema sema, naona maradhi yanazidi, nitashindwa kutibu.
We Elena, oh Elena, we dada
Naona maradhi yanazidi, nitashindwa kutibu.
Elena, umeacha masomo kwa nini dada?
Elena
Usifate mambo ya mjini mabaya. We Elena, oh Elena,
utapotea, na sasa urudi nyumbani kasaidie wazazi. Na sasa urudi nyumbani kasaidie wazazi.
we Elena, oh Elena, we dada, oh Elena,
Bora urudi nyumbani usaidie wazazi. Bora urudi nyumbani usaidie wazazi.
ubora urudi nyumbani we kijana,
Elena
nimechoka mwenzio kila siku maneno.
kusema sema, naona maradhi yanazidi, nitashindwa kutibu.
Elena, we Elena, we dada, we Elena,
Naona maradhi yanazidi, nitashindwa kutibu.
umeacha masomo kwa nini dada?
Elena
Usifate mambo ya mjini mabaya.
utapotea, na sasa urudi nyumbani kasaidie wazazi.
Wacha. We Elena,
Na sasa urudi nyumbani kasaidie wazazi.
oh Elena.
Hao ni Nuta Jazz Band wanaondoka na wimbo Dada Helena. Muhidin Maalim Gurumo akiwa amesimama katika kipaza sauti, yeye pamoja na Juma Akida, bila kumsahau Hassan Rehani Bichuka. Hapa niko na mmoja kati ya wanamuziki wa kongwe sana nchini hapa, Yusuf Subwa. Huyu ni mwanamuziki ambaye ameshawahi kucheza na kundi la Afro 70. Utakumbuka hata Afro 70 walipokwenda kule Lagos, Nigeria, yeye ndio alikuwa anakaanga zile chips. Nikisema hivyo na maana kwamba alikuwa ndio mpiga drums. Pia ameshawahi kucheza na kundi la Super Matimila chini yake Dr. Remy. Mpaka Ulaya alikwenda huyu. Yusuf Subwa, hebu tupe habari. Habari za masiku.
Salama tu. Mimi kama unavyosema kwamba ni Yusuf Idi Subwa, ni mwanamuziki wa siku nyingi ambaye nimeanza muziki mwaka 1972.
Nini kilichokuvutia au umekumbuka nini baada ya kucheza hizi nyimbo?
Mimi nikumbuka siku moja ya hii Msondo tuliwahi kupiga naye Afro 70 pamoja na Msondo pale Artoglo.
Anatoglo, ukumbi maarufu sana kipindi kile cha zamani. Kwa hiyo mlipiga nyinyi Afro 70 pamoja na Msondo. Nini matokeo ya dansi hilo?
Hiyo dansi sio mashindano, ilikuwa kama vile sherehe.
Ilikuwa sherehe, haikuwa mashindano. Kwa hiyo mlikuwa mmealikwa nyinyi wote mkapiga katika ukumbi mmoja, Afro 70 pamoja na Nuta Jazz Band. Je, nani alikuwa anakufurahisha sana katika kundi hili la Nuta Jazz Band?
Mimi mzee mzima na ni Muhidini Ngurumo, na amenivutia sana.
Amekuvutia kwa yepi Muhidini? Maanake Muhidini alikuwa mtunzi, alikuwa mwimbaji. Kipi ambacho kwa kinakuvutia wewe kwa Muhidini Maalim Gurumo?
Kitu ambacho Muhidini Yule anatunga, yani anapoimba haigi kwenye sauti ya mtu yoyote, ni ya kwake.
Sauti ya kwake mwenyewe.
Nakumbuka nilikuwa mdogo na miaka kama 10 hivi. Nilikuwa napenda sana Msondo, nilikuwa natoka na mamangu pale kata 14 pale Temeke. Kwa hiyo nilikuwa nasikiza hizi nyimbo
Hizi nyimbo unazionaje, zina tofauti gani na hizi za sasa hivi?
za sasa hivi na za mwanzo. Nzuri zile za mwanzo
Uzuri wake nini basi tuambie.
zinaelimisha. Yaani kuna maneno mpaka leo yani wameimba lakini kuna vitendo vinafanyika unakuwa unakumbuka nyuma.
Baada ya kuongea na hawa wadau wawili wa muziki wa zamani, sasa tunapata fursa nyingine kuwakaribisha wanasikinde ngoma ya Ukae Mlimani Park katika wimbo na washukuru wazazi.
Nimeishi na wazazi wangu nikiwa bado mwanafunzi. Sikuwahi kuishi peke yangu bila kuwa na wazazi wangu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu, ya kuwa niwe na heshima kwa mkubwa na mdogo. Hayo ndiyo mafanikio ya maisha yangu ya baadaye. Ya kuwa niwe na heshima kwa mkubwa na mdogo. Hayo ndiyo mafanikio ya maisha yangu ya baadaye.
Nawashukuru wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri.
Huku niliko wazazi wangu sina ndugu, lakini kutokana na usia wenu wazazi wangu, najiona kama niko nyumbani, najiona kama niko nyumbani mama.
Nawashukuru wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri.
Huku niliko wazazi wangu sina ndugu, lakini Kutokana na usia wenu wazazi wangu, najiona kama niko nyumbani, najiona kama niko nyumbani mama.
Nawashukuru wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema.
Wakati wowote mafanikio mema, oh mama.
Sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri.
Oh!
Mtazamaji wa Azam 2, kibao ambacho umetoka kukitazama hapa ni kibao kilichoporomoshwa na kundi la Mlimani Park miaka mingi iliyopita, lakini kibao hiki kilitungwa na mwanamuziki Abdalla Gama na hapa katika ukumbi wetu kimeporomoshwa na kundi la Le Grand Utalii. Kibao hiki kwanza, upande wa ujumbe, kina ujumbe mzito sana, na ukiufuatilia kwa makini unapata faida kubwa katika maisha yetu ya kila siku. Mimi hapa ninaye mtunzi wa kibao hiki anaitwa Abdalla Gama. Kibao hiki na washukuru wazazi. Nini hasa kilikusukuma ukaweza kukitunga?
Kama ilivyo ada ya sisi wanamuziki wa zamani, nilikaa nikafikiria tu, nyimbo nyingi zimetungwa kimapenzi, kimafundisho, kimashujaa, kinini, lakini kaona kwa nini tusiwakumbuke wazazi wetu, kwa sababu wale baada ya Mwenyezi Mungu wale ndio Mungu wetu ya pili. Ikanihamasisha mimi kutunga hiki kibao ili kuwashukuru wazazi wangu wote wawili, baba na mama. Nilikuwa na mahusiano mazuri na watu kwa yale niliyofunzwa na wazazi wangu, na mimi ni mtu ambaye nimesafiri nchi mbalimbali. Kutokana na mafunzo ya wazazi wangu, jinsi gani unaweza kuishi na watu ambao hamuelewani hata lugha, lakini ile discipline au nidhamu nimekumbuka, ikanifanya nitunge kibao. Na kweli nimeishi na watu vizuri na mpaka sasa naishi na watu vizuri.
Watu walikuwa wanalipuka vipi katika kucheza pale mkiwa mnafanya onyesho la kibao hiki kinachezwa?
Asante sana ndugu Zuberi. Kwanza kabisa nitakwambia mimi ni Mtanzania, lakini hiki kibao kilipokelewa kwa wingi sana nchini Kenya. Maana siku ya kwanza nakanyaga Kenya, yule mtangazaji wa Radio Kenya Bibi Adija alipoambiwa na Dastan Tido Muhando huyu ndio Gama, alishangaa. Aliniangalia chini mpaka juu. Afu akatingisha kichwa akasema, "Ulifikiria nini?" Kama wewe unavyoniuliza. Kwa hiyo kibao kilipokelewa Afrika Mashariki na Kati na nje. Nje nimekwenda Japan, nimekuta hii rekodi ipo. Nikamuita yule dada muuzaji, nikamwambia wewe umepata wapi hivi? Akasema sisi tunaletewa na wadau. Nikamwambia mimi ndio mwenye nyimbo. Akasema sasa mimi nifanyeje? Nikamwambia nilipe. Akasema haiwezekani. So mna mimi nauziwa. Nikamwambia okay, sikutaka kumsumbua. Nikarudi.
Kwa hiyo hiki kibao kimepokelewa karibu dunia yote.
Na sasa moja kwa moja tunakwenda upande wa burudani nyingine ya muziki huo wa kale. Tunakutana na kundi zima la Dar es Salaam Jazz, Majini wa Bahari. Kundi hili lilikuja kwa awamu nyingi. Kuna awamu ile ya mwanzo, kuna awamu nyingine, lakini sana waimbaji ndio walikuwa wanabadilika badilika. Lakini upande wa gitara solo alitamba kwa muda mrefu sana King Michael Enoch wakati huo. Lakini walipita wengine katika rhythm guitar na bass, mmoja wapo Duncan Dumbalu ambaye utamuona hapa akicheza gitaa la bass. Lakini kibao kinaitwa Kaka Jirekebishe, mtunzi ni mzee Ahmed Manyema. Huyu ni mmoja kati ya magwiji wa muziki ambaye utamshuhudia hapa akisimama na vijana wa Le Grand Utalii katika kibao hiko kinachoitwa Kaka Jirekebishe.
Kaka, ni siku nyingi mimi nimevumilia visa vyako kaka. Sasa nimeona bora nikueleze kaka, ni siku nyingi mimi nimevumilia visa vyako kaka. Sasa nimeona bora nikueleze, kwa maana kaka, ni tabu nyingi nimezipata kwako, na ukusikia mimi ninasema kitu, kwa maana kaka, ni tabu nyingi nimezipata kwako, na ukusikia mimi ninasema kitu.
Otije. Ah, my brother Day.
Kaka, ni siku nyingi mimi nimevumilia visa vyako kaka. Sasa nimeona bora nikueleze kaka, ni siku nyingi mimi nimevumilia visa vyako kaka. Sasa nimeona bora nikueleze, kwa maana kaka, ni tabu nyingi nimezipata kwako, na ukusikia mimi ninasema kitu, kwa maana kaka, ni tabu nyingi nimezipata kwako, na ukusikia mimi ninasema kitu. Kaka, usidhani nimeshindwa, wachana nawe mimi sikushindwa. Kaka, iliyobaki ni mapenzi, ndiyo maana mpaka leo niko nawe. Kaka, usidhani nimeshindwa, wachana nawe mimi sikushindwa. Kaka, iliyobaki ni mapenzi, ndiyo maana mpaka leo niko nawe.
Sasa bora kaka unieleze kama kuachana mimi na wewe, nami nijue kuliko kunipa shida kaka, dhiki nyingi oh.
Oh yes. Kaka, usidhani nimeshindwa, wachana nawe mimi sikushindwa. Kaka, iliyobaki ni mapenzi, ndiyo maana mpaka leo niko nawe. Kaka, Usidhani nimeshindwa kuachana nawe, mimi sikushindwa. Kaka, iliyobaki ni mapenzi, ndiyo maana mpaka leo niko nawe.
Sasa bora kaka unieleze kama kuachana mimi na wewe, nami nijue kuliko kunipa shida kaka na dhiki nyingi.
Oh yes.
Oh. Yeah.
Kaka, usidhani nimeshindwa kuachana nawe, mimi sikushindwa. Kaka, iliyobaki ni mapenzi, ndiyo maana mpaka leo niko nawe. Kaka, usidhani nimeshindwa kuachana nawe, mimi sikushindwa. Kaka, iliyobaki ni mapenzi, ndiyo maana mpaka leo niko nawe. Ndiyo maana mpaka leo niko nawe.
Haya mama Sukuma mbele, haya.
Kaka, usidhani nimeshindwa kuachana nawe, mimi sikushindwa. Kaka, iliyobaki ni mapenzi, ndiyo maana mpaka leo niko nawe. Kaka, usidhani nimeshindwa kuachana nawe, mimi sikushindwa. Kaka, iliyobaki ni mapenzi, ndiyo maana mpaka leo niko nawe.
Sasa bora kaka unieleze kama kuachana mimi na wewe, nami nijue kuliko kunipa shida kaka na dhiki nyingi.
Oh yes.
Oh, yeah.
Kaka, usidhani nimeshindwa kuachana nawe, mimi sikushindwa. Kaka, iliyobaki ni mapenzi, ndiyo maana mpaka leo niko nawe. Kaka, usidhani nimeshindwa kuachana nawe, mimi sikushindwa. Kaka, iliyobaki ni mapenzi, ndiyo maana mpaka leo niko nawe.
Asante sana, asante sana Mzee Ahmad Manyema. Kwa hakika ujuzi hauzeeki. Mmemwona Mzee Ahmad Manyema hapa anavyofanya mambo mazuri kabisa. Hakika nasema tena ujuzi hauzeeki. Hao walikuwa ni wana Dar es Salaam Jazz Band, wimbo unasema Kaka Jirekebishe. Utunzi ni wake yeye mwenyewe Mzee Ahmad Manyema. Atatujuza zaidi hapa nini kilimpelekea kutunga wimbo huu. Atakuwa akifanyiwa mahojiano hapa na ndugu yangu Adam Zuberi.
King Michael Enoch akakupa nafasi ya kutunga. Umahiri wako huu hasa waliuona wapi wakaweza kukupa nafasi kwenye kundi hili la Dar es Salaam Jazz? Majidi Obai.
Mimi nimeanzia Kigoma na bendi ya Kigoma Jazz nikiwa na Mohamed Kari. Nikatoka kule nikaja moja kwa moja mpaka hapa. Kufika hapa nikapokelewa na Wema Abdalla Westeni pale. Nimekaa Westeni, sasa Makwaya Sudi akasikia mimi nimekuja. Makwaya Sudi ndio akaja kwa kaka yangu mimi anaitwa Hassan Fikirini. Amenipokea pale mtaa Mchikichi, nikafika pale tukaanza mazoezi kama kawaida. Nimepokelewa vizuri wakiwa ndugu zangu akina Silas, nimemkuta pale, akaja naye huyu nani Father Kidevu, nani anaitwa nani? Father Kidevu Abdul Salvador akaja naye pale, bado anasoma, alikuwa bado mdogo anasoma.
Abdul Salvador.
Akaja pale kutaka, alikuwa anapenda music, naye akatoka naye pale. Tukaanza Kaka Jirekebishe, hasa alianza kupiga besi alikuwa ni Salum Salvador, ndio alianza kupiga besi. Lakini baadaye tulipotaka kwenda kurekodi ikabidi mkongwe achukue mwenyewe Makwaya, ndio akauchukua akapiga besi. Basi ule mwimbo tuliporekodi, baada ya kumaliza kurekodi tukaona umekubalika, maana tulirekodi takriban zilikuwa nyimbo 6. Nyimbo moja ilikuwa inapigwa kila siku alfajiri, twendeni sote tukalime, kama unaikumbuka, wanajeshi tushike silaha zetu imara.
Nini hasa kilikusukuma ukautunga ule wimbo? Kuna tukio lilishuhudia miaka hiyo, maana wakati ule watu hekima zilitawala sana, ukaona hapana, nitumie muziki huu wa kale kuweza kuwajuza.
Ile ilikuwa ni usia. Unajua ile usia wa zamani tulikuwa tumetunga ile mpaka kuita Kaka Jirekebishe. Ile ilikuwa ni usia tu. Kuna jamaa labda alikuwa anakosana kosana sana na mke wake, ijapokuwa mke wake alikuwa anampenda sana, lakini yeye akawa anamfanyia vituko. Unaona vile vituko vilisababishwa, yani kwa kihistoria vilisababishwa mpaka ule mwanamke ikabidi wakaachana naye. Walivyoachana naye yule akawa tena anasikitika, anataka tena kumrudia ule mke wake, mke wake kishaondoka. Ndio maana nikasema kaka jirekebishe, usidhani kwamba yeye ameshindwa. Kuachana naye yeye hakushindwa, bali iliyobakia ni mapenzi ya rohoni.
Mtazamaji huyu anaitwa Ahmed Manyema, lakini hapa nina mkongwe mwingine ambaye yeye vile vile alikuwa kwenye kundi hilo la Dar es Salaam Jazz wakati huo, Duncan Ndombalu, atatujuza machache hapa vile vile. Duncan Ndombalu, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameshiriki kwenye kundi la Dar es Salaam Jazz, hususan wakati huu ambao kibao hiki Kaka Jirekebishe kilichotoweka hivi punde kilikuwa kinafanya vizuri wakati huo, lakini pale kulikuwa na mtu anaitwa Maclean Ibrahim, mmoja kati ya wapiga rhythm wa muda mrefu wa kundi lile la Dar es Salaam Jazz na watu wa zamani. Ukikuta gitaa la mkongwe pale kulibeba wewe, basi lazima uombe ruksa kwanza. Lakini wewe ulipata ujasiri gani kwenda pale?
Mimi nilipata ujasiri pale baada ya kaka yangu kuniambia kuna mpiga pale anatakiwa pale Dar es Salaam Jazz. Na mimi nikafika pale nikamkuta King Enoki, akanitesti, akanambia leo tunapiga Limpopo pale Tanzania Region opposite na ule mtaa wa Msimbazi na Morogoro Road. Mimi sikufanya ajizi, nikarudi nyumbani kujitayarisha ili jioni niende Limpopo. Nilipofika Limpopo nikawa nimesimama nje, sikuweza kuingia ndani. Sasa King Enoki anataka kuanzisha mziki, lakini mpiga lisi moja kuja Michael Blame. Akauliza yule mtoto yule tuliyomtesti saa zile asubuhi yupo? Akasema yupo nje. Akawatuma watu, bwana niitieni. Alitumwa Isa, bwana unaitwa na King Enoki. Mimi nilipofika kwenye stage akaanza kunionyesha, bwana njia hii, njia hii. Nikapiga nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, ya tano, anakuja Michael Ibrahim. Basi nikaendelea. Ndio mzee Muba mwenye bendi akanambia, kuanzia leo wewe utakuwa katika bendi ya Dar es Salaam Jazz na sisi tutakutafutia chumba katika mtaa Mchikichi.
Aha. Na mapokeo ya washabiki yalikuwaje? Kwa sababu wakati huo kulikuwa na ushindani mkubwa kati ya Dar es Salaam Jazz Lakini Western Jazz Band na hali kadhalika Kilwa Jazz ya marehemu Ahmed Kipande. Lakini miaka hiyo ya kwenu nyinyi Western walikuwa bado katika fomu au bado ushindani ulikuwa wa kwenu nyinyi Dar es Salaam Jazz? Sina hakika na Kilwa Jazz.
Ushindani katika nyimbo za kwenye redio ulikuwepo, lakini sasa sisi tulikuwa tunazimana hata vyombo. Western wanaweza kutoka kule wakaja kuchukua mashine Dar es Salaam Jazz wakaenda kulikodia. Na Dar es Salaam Jazz wanaweza kuchukua vyombo kwenda Western wakamwambia bwana sisi hatuna mashine ya besi, tukachukua tukalikodia. Lakini ushindani wa wapenzi uko pale pale.
Kwa sasa moja kwa moja tunakwenda katika burudani nyingine, na hapa tunakutana na kundi la Kilwa Jazz, kundi ambalo binafsi huwa naita bendi ya taifa kwa sababu ni moja kati ya kundi ambalo lilipewa heshima kubwa katika nchi yetu. Lakini kibao ambacho utakisikiliza hapa kitaimbwa na MC Koba. MC Koba ni nani? Basi hapa utaweza kumfahamu akiweza kukitendea haki kibao kinaitwa Lau Nafasi, kibao ambacho wakati huo ndani ya kundi la Kilwa Jazz kiliimbwa kwa ustadi wa hali ya juu sana, kwa hisia kali sana na mwanamuziki Ahmed Kipande.
C91. Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah, mama mwenzio naumia eh. Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah, mama mwenzio naumia eh. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe, huenda punde roho yako ikadunda, ukaja siku ukaja nipoza moyo mama, mwenzio naumia eh. Katika kuja kwako wewe wangu mpenzi, ni kama mganga utayenitibu katika maradhi yanayonisibu, hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi, ujeima mwenzio naumia eh. Katika kuja kwako wewe wangu mpenzi, ni kama mganga utayenitibu katika maradhi yanayonisibu, hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi, ujeima moyoni naumia eh, aya, eh. Oh, oh. Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah, mama moyoni naumia eh. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe, huenda kumbe roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo mama, mwenzio naumia eh. Ah, ah. MC Koba. Utalii Band. Okay. Lua Lua Solo. Asante baba. Midundo ya kale. Shika. Shika. Shika taratibu. Taratibu sana. Oh yeah? Shika taratibu baba. Yes.
Haya, asante sana. Kibao ambacho kimetoka kumalizika hivi sasa, kwa wakati huo kiliporomoshwa na kundi zima la Kilwa Jazz. Alikuwa ni marehemu Ahmed Kipande wakati wa uhai wake. Yeye mwenyewe aliimba kibao hicho, na kibao kile kina saxophone, lakini wakati huo anaimba mwenyewe Ahmed Kipande alikuwa anaimba, halafu ikifika zamu ile ya kupuliza saxophone, basi moja kwa moja anakwenda kupuliza hiyo saxophone. Akisimama kwenye microphone ya kuimba, alikuwa ana saxophone yake ambayo anakuwa ameivaa. Lakini hapa katika ukumbi huu ambaye ameimba kibao hicho anaitwa MC Koba. MC Koba, binafsi nimpongeze, amefanya kazi mzuri, na huu wimbo ni mkubwa sana nikiangalia na umri wa MC Koba. Huu wimbo umemzidi umri, lakini hakika ameweza kuutendea haki. MC Koba, labda kwanza watazamaji wanataka kukufahamu. MC Koba huyu ni nani ambaye ameweza kuubeba wimbo huu?
Ndio.
Ni mzito alafu ni mkubwa sana kuliko umri wako.
Ni kweli. MC Koba ni msanii wa kizazi kipya kutokea Morogoro, mji kasoro bahari, mji wa Mbaraka Mwinshehe. Kipindi cha nyuma kidogo nilikuwa nafanya muziki nikiwa nashirikiana na brother wangu Afande Sele. Yeye ndo ambaye amenionyesha njia kwenye muziki huu wa kizazi kipya. Tukiwa na ndugu yangu Dito kipindi kile, na kundi letu lilikuwa linaitwa Watu Pori.
MC Koba, siku ya kwanza kabisa unafahamishwa kwamba bwana umepewa jukumu la kuimba wimbo huu Lau Nafasi.
Ndio.
Mtunzi ni mkongwe marehemu Ahmed Kipande.
Ndio.
Wimbo huu ni mkubwa sana, ulipokea vipi hiyo?
Kiukweli nilipokea kwa shock kidogo, mshtuko. Maana yake siku zote wimbo ambao ulikuwa mkubwa sana na mkubwa mpaka kesho, wewe kijana mdogo unapoambiwa urudie, watu wengi wanaujua ule wimbo vizuri, watu wengi wanaupenda sana ule wimbo. Kwa hiyo ukiuimba sawa sawa, maana yake watafurahi, lakini kama ukiukosea automatically wale watu utawakwaza, kwa sababu nimeshasikia malalamiko kwa baadhi ya wasanii wa Bongo Flava ambao wamerudia nyimbo za zamani, watu wamewalalamikia kwamba wameimba vibaya. Kwa hiyo nilipoambiwa kwamba natakiwa kurudia wimbo Lau Nafasi, kiukweli nilitingishika kidogo. Sawa.
Ulikuwa unajisikiaje wakati unaimba wimbo huu? Kwa sababu ulizama sana katika yale mashairi na nadhani ukashuhudia kama wewe ndiye mtendwa wa lile, kama vile wewe ndio hadhira ya lile.
Kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwenye muziki ni kwamba uwasilishaji wa yale maneno unayoyaongea pamoja na kile unachokizungumza ili kiwafikie watu kama aliyetunga alivyokusudia, basi lazima unapowasilisha uwasilishe kwa hisia ambayo inaendana na maneno ambayo unayoyaimba ili iweze kuchukua attention ya mtu. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo nimejifunza katika muziki. Kwa hiyo naweza kubadilika badilika kulingana na ujumbe wa wimbo ambavyo umetengenezwa. Kufanya kipindi kama hiki, kurudia nyimbo ambazo zimewahi kuishi miaka mingi na kufanywa na sisi vijana ni kutupa exposure kubwa sana. Kwa hivyo niseme tu kwa vijana wenzangu ambao wanafanya muziki huu wa kizazi kipya, unapopata fursa ya kurudia wimbo mkubwa au kurudia miziki ambayo imewahi kuishi zamani, basi jitahidi kwa kadri ya uwezo wako kutenda haki katika ule wimbo au katika ule mziki ili kujitengenezea na wewe historia. Maana yake MC Koba leo nimeandika historia kubwa sana kuimba wimbo mkubwa ambao umewahi kuishi vizazi zaidi ya hata mara mbili kulinganisha na umri wangu. Kwa hiyo hilo ndo kubwa ambalo naweza kusema.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Midundo ya Kale kupitia Azam 2, huyu ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa anaitwa MC Koba ambaye ameweza kutendea haki wimbo ambao unaitwa Lau Nafasi, wimbo ulioporomoshwa na kundi zima la Kilwa Jazz. Kumbukumbu zangu zinanijuza hapa, wimbo huu ulitoka mwaka 1967. Kwa sasa moja kwa moja tunakwenda katika burudani, na hivi sasa tutaangalia wimbo kutoka kundi zima la JKT Kimbunga Stereo wakati huo, kundi ambalo hakika limeweza kutendea haki muziki huu wa kale. Kibao kinaitwa Ewe Dada Sakina.
Wewe dada Sakina, una nini sasa?
Kutangatanga, sura yako nyeupe ya kutulizana, naona wapata tabu ya kutafuta pesa. Wewe dada Sakina, una nini sasa? Unapata tabu ya kutangatanga, sura yako nyeupe ya kutulizana, naona wapata tabu ya kutafuta pesa. Sakina. Wewe dada Sakina, una nini sasa? Unapata tabu ya kutangatanga, sura yako nyeupe ya kutulizana, naona wapata tabu ya kutafuta pesa. Tulizana Sakina.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Midundo ya Kale, kipindi cha Midundo ya Kale kimeweza kukupa faida kubwa kwa kupata burudani mbalimbali za muziki huo wa kale, lakini pia umeweza kuwashuhudia magwiji ama nguli wa muziki huo wa kale ambao tulikuwa nao hapa, vijana wa Le Grand Utalii Band ambao tunao hapa nyuma wameweza kuutendea haki muziki huo wa kale. Hali kadhalika vijana wa zamani ambao hakika Leo wameweza kurudishwa katika maisha yao ya ujana kabisa kupitia kipindi hiki cha Midundo ya Kale kwa kusakata vizuri kabisa rumba likiporomoshwa na kundi hilo la The Grand Utalii Band la muziki huo wa kale. Umewaona vile vile wadau wa muziki huo wa kale wakizungumza na kutujuza mengi tu kwa muda wote wa kipindi hiki cha muziki wa kale. Hapa ndio tunahitimisha kipindi hiki cha muziki huu wa kale. Mimi naitwa Adam Zuberi, mtangazaji wako, lakini sikuwa peke yangu hapa. Kuna mwenzangu hapa anaitwa Mwenyeami Mafuta ama Stasu.
Asante sana Adam Zuberi, asante sana The Grand Utalii Band, asante sana wadau wa muziki huu wa zamani ambao mmefika katika ukumbi huu. Tunasema Azam 2 inasema leo ndio kikomo cha kipindi hichi, lakini kumbuka kwamba mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Tunasema kwaherini na karibuni tena. Asante sana.